Jamani, niwe mkweli, sitaki kuonekana mimi mtu wa ajabu, sijui Kiingereza hata kidogo.
Sifanyi makusudi, sifanyi makusudi.
Najua ufanyi makusudi, lakini sasa angalia shule ulioenda na shule zetu sisi.
Yaani kujibrandi ndo kunywa taratibu taratibu.
Kunywa taratibu. Na kitu kingine Diva ambacho kinanikera sana, mimi naweza nikawa na rafiki yangu, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Rafiki yangu ambaye tunasaidiana kwa shida na raha, ananipenda ninampenda, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini namchukua mtu wa pembeni sasa tena, bwana huyu rafiki yangu mwenzako ananisaidia kwa shida na raha.
Mm. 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 Mm.
Anaitwa nani? Labda Jennifer.
Mm.
We nani? Yes, sijui nani. Haya, kesho kesho kutwa yeye kawa shoga yake.
Mm.
Kumbe tunazulika wote.
Mimi nina allergy na vumbi.
Okay, lazima.
Mhm.
Wazungu ndivyo mlivyo. Jamani, unasikia sasa Diva?
Mm.
Kwa hiyo nimemtambulisha mtu kwa rafiki yangu, sawa?
Mm. Yeah.
Huyu rafiki yangu sijamtambulisha kwamba ndo awe rafiki yake.
Mm.
Haya, anakuwa shoga yake tena.
Mm.
Yeye ndo anakuwa shoga yake tena.
Mm.
Hiyo ipo hivi. Ukaona na faidi mwenyewe. Nimekutambulisha kwa shoga yangu, ukamchukua ukamfanya shoga yako pambe. Nilijua ushoga uwezi, ushoga kusaidiana shoga yangu. Tumerudiana ushoga wetu na tunakusema hatari. Kwa hiyo, yani kuna vitu ambavyo
Eh. Alafu hiyo ipo hiyo kweli. Mimi mwenyewe na rafiki yangu mmoja, ukimtambulisha kwa rafiki yako anaanza kukimbelembele, ajifanye yeye ndo rafiki yake, ushoga aitwa Sara, anakwambia ndo ushoga umeshika kabisa.
Sala, kokote ulipo, Sala, tabia yako, Sala, kama unatuona Wasafi TV, Sala tunakuomba tafadhali.
Chonde chonde.
Asa ndo nini?
Si, mi sipendi kweli, mfano eti rafiki yangu, mi rafiki yangu alafu tena we mwenyewe nini unapenda tabia hiyo? Yaani ndo unaanza like oh, okay.
Sio sawa. Lakini pia kiukweli kwanza
Mm. Mm. Mm.
sipendi watu. Nikisema sipendi watu simaanishi wote. Yaani sipendi kukaribisha watu kwenye maisha yangu haraka haraka.
Mm. Mm.
Kwa sababu pia watu jamani, nyinyi jamani, watu wa Dar es Salaam wanaokuja ndo kabisa. Yaani watu wanasema watu wa Dar es Salaam wana roho mbaya.
Mm.
Wanaokuja kuvamia mji.
Yes, Christmas ya pili ya tatu.
Diva, mama yangu we, yani
Hey, wakina Bili kutoka Kigoma huko. Kanipa headphones hapo na msema. Kazaliwa hata kama ndo kazaliwa Magomeni. Embu sema. Ehe.
watu wanaokuja kuvamia mji jamani wanatupa shida, wanatupa wakati mgumu.
Mm. Mm.
Kwa sababu hivi wewe mtu unafika kwa rafiki yako, Anakukaribisha vizuri, unafika, unapewa maji ya kuoga, unaoga. Shoga yangu hauna kadela, umepewa dela umevaa.
Mm.
Haya, basi jioni utaondoka. Wewe tena una 10,000 yako inakuwasha. Shoga yangu tunakula nini? Tunakula nini? Nimekwambia sina hela. Kumbe tunakula nini?
Mm.
Unataka kufanya muendelezo. Mwenzako nakaa chumba kimoja na bwana wangu anataka kuja kulala.
Eti inahusu.
Vipi tena? Haihusu wala haihusiani. Kwa hiyo bwana Diva, kiukweli mimi
Alafu tabia hiyo tabia mbaya kabisa hiyo. Mtu mgeni unasema mgeni siku ya kwanza. Ya pili ondoka. Yeye ndo anakaa hapo hapo.
na sio kama unamfukuza mtu.
Mm.
Watu na mabwana zetu tunakaa chumba kimoja.
Mm. Mm.
Yaani kwa nini mtu ujiongezi? Umeona? Hasa siku ya kwanza ndio umefika tunakula nini, nimevumilia tena kabloila.
Alafu ndo
Umenunua, tumepika, tumekula.
Mm.
Haya, kesho yake tena bwana. Mimi siwezi kuonea aibu mtu.
Unamwambia ondoka.
Ai, so shida zangu.
At least nyumba ingekuwa kubwa. Kweli lakini alafu hao marafiki wa hivyo ndo wanaongoza kwa kuiba mabwana za watu.
Lovey dovey.